Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo. Michezo ya leo tunatoa uhakika wa kwamba Haruna Niyonzima baada ya kutemwa Simba athibitisha kuwa anarejea nyumbani. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari wengi mkikomenti tunawajibu, wengine wanasema tunatoa uongo, wengi wao wanakuwa waamini katika mambo ya usajili. Ila niwaambie kitu cha kwanza kabla sijaongea pointi yenyewe ni kwamba usajili ni tetesi. Kinachotangulia kitu cha kwanza kwenye usajili ni tetesi kwanza. Labda niwapeleke Ulaya kidogo kwa mfano. Kuna mfano sasa hivi Coutinho alikuwa anaongelewa kwamba anaenda Chelsea, anaenda Manchester United, mara anaenda PSG. Coutinho huyu ambaye alitoka Liverpool akaenda Barcelona, sasa hivi yupo Barcelona, lakini mpaka leo sasa hivi amesainishwa tena Liverpool, amerudi Liverpool. Neymar anarudi tena Barcelona. Hizo mambo ya soka bwana. Kitu cha kwanza, mchezaji anaweza kuwaniwa na timu kama takribani 10, lakini baadaye mwisho wa siku hata mtu akisema amesaini si nini, zile ni tetesi. Sometimes wanaojua ukweli ni kwamba wale klabu husika ndio inaojua, ila vyombo vya habari vyote vinakuwa vinatoa tetesi. Sasa Coutinho amerudi Liverpool, Neymar anarudi Barcelona. Alafu vile vile kwa mfano kina Mbappe ndo wanasema mara Liverpool mara wapi. Sasa sisi tunawaambia mara ajibu kafanya hivi mara vipi. Zipo sometimes zinakuwa tetesi tunazosikia ndani ya klabu. Mwisho wa siku ndo inasainishwa mtu. Kama leo hivi tunaingia kuambia ukweli kwamba Ajibu kweli amesainishwa Simba, lakini hajawa rasmi kusema ametangazwa. Naona ndo atakuwa wa mwisho kutangazwa. Lakini tukija kwa huyu Niyonzima, kuachwa Simba sio kiwango, ni kwa sababu ya umri wake. Simba amepunguza mapro 7 ambao ni wakubwa sana. Kwa mfano ukimwongelea Okwi, ukimwongelea huyu jamaa Niyonzima na miaka 34, ukimwongelea Pascal Wawa ni mkubwa. Sasa ukianza kusema hivyo kwa nini? Ndio maana nakwambia kuwa wewe endelea kufuatilia vyombo vya habari, mwisho wa siku sio uongo, hiyo ni ukweli, sababu hata magazeti kama unasoma ni hivyo. Sasa kilichopo nikwambie tu Niyonzima amesaini miaka 2 Yanga da African Yanga kwa dau la hela zilizopungua shilingi milioni 50 ndizo alizopewa ni Haruna Niyonzima akisaini Yanga miaka 2 na akiwa mchezaji huru pale Simba alimaliza mkataba. Hayo maneno, sina maneno mengi zaidi.